Hiyo ni hii public participation. Kwa sababu at the end
Je, tuna uwezo wa kukusanya ushuru wa 3.6 billion kama wananchi?
Mara nyingi ndio serikali Iran, mi hupenda kusema ni kama familia. Naweza kuwa uko na mtoto ambaye umaiona mzazi ako na watoto watano sekondari at the same time, na utapata kwamba atajikakamua mpaka aweze kufanya nini, kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule mpaka wakamaliza, hata mpaka wakaenda university. There is no excuse, kwa sababu serikali lazima ipate fedha. Ndio urun economy lazima kukuwe na nini, na fedha.
Lakini watu wengi ambao wanachangia katika ushuru huu ni wa chini.
The only thing, watu wa chini wasifinywe sana, kukuwe na hiyo consideration ya vitu ambazo hazifai kuguzwa, so that at the end of the day ule mtu wa chini, hata mlala hoi ambaye hakuwa na lolote, asiendelee kugandamizwa zaidi. But sasa lazima ushuru utolewe. Nimekuwa nchi mbalimbali ughaibuni, nimekuwa Marekani, nimekuwa Uingereza, nimekuwa Australia. Huko sasa ushuru ni zaidi. Ukipata mwananchi kule anavyolalama, usidhani kwamba mambo ya mtandao vile unaona kule ni jinsi ilivyo. Huko taxes ni nyingi zaidi. Kwa sababu gani? Lazima kukuwe na watu ama lazima wananchi wa fund the economy. In fact, what we should be discussing ni prudent ways ya kutumia pesa ambazo zimesanywa. Mara nyingi unapata wa pesa nyingi zimesanywa, lakini accountability inakuwa chini. Kwa sababu gani? Corruption.
Lakini finance bill ya 2024 ilitupiliwa mbali, kumaanisha serikali ina work na finance bill ya the previous finance bill.
Naam. The previous finance bill. Unaona? Na mara nyingi vile mi nilisema inakata kuwili, lazima kukuwe na finance bill. In fact, kuna wakati mmoja mwanasiasa mmoja alikuwa anaongea mahali akisema kuna kitu huwa inaitwa supplementary budget ambayo hiyo hainanga public participation. Alikuwa kwa microphone mahali akajisahau akasema hata zile mambo ambazo mlitushinikisha tuzitupilie tulikuja tukaileta na mlango ya nyuma. Unaona? So inamaanishaje? Inamaanisha ya kwamba at the end of the day, kama mwananchi, mimi personally nitafocus more on accountability. Juu Kenya tuko na resources ya kutosha, tuko na pesa. Kama kuna nchi tajiri Afrika hii, Kenya sisi ni matajiri, lakini accountability ya zile pesa ambazo hata tunazikusanya, iwe ni zile deni ambazo zinakuja, utapata kwamba ukiambiwa pesa ngapi zilipotelea mbali wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Mwai Kibaki, wakati wa sasa, ni pesa mingi. In fact, for the first time sasa ndio tunaweza ona kitu hata imefanyika, hata stadium imefanywa, tunaweza sema tumeona affordable. For the first time tumeona kitu. Kwa zile serikali zingine zote maisha ilikuwa jinsi ilivyo and there was nothing happening. Ilikuwa kitu moja ikifanyika, hiyo ndio itaimbwa milele. But at the moment mi naweza sema at least kwa zile pesa ambazo tunaziborrow, kwa hizi ambazo tunazichukua kama tax, zinaweza sema kwamba tumeona vitu ambazo zinafanyika ambaye hazikuwahi fanyika wakati wa zile serikali zingine.